Mimi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikisema kwamba Simba haijawahi kuwa na shida ya mwalimu. Mimi yaani ukiniambia changamoto ya Simba ni walimu, kwa maana ya CV zao kubwa wao, nitakwambia hapana,
Kwa hiyo shida ya Simba sio kocha,
sio makocha. Au kwa kocha tutazungumzia huyu. Simba wana shida mbili za msingi ambazo mimi kwa uelewa wangu na kuja kwangu kwa mpira nafikiri wao zinazowasumbua.
makocha.
Changamoto ya kwanza ya Simba, waliama kwenye mfumo au kwenye misingi ya mpira ambao walikuwa wanaucheza kwa kubadilisha walimu ambao sio waumini wale mfumo, ukizingatia na wachezaji walionao. Sio, unanielewa? Yaani Simba walianza kupotea walipomchukua Robertinho. Aina ya mpira, unajua sio kila mwalimu mzuri anaweza kufundisha kwenye kila timu. Sio kila mwalimu mzuri kwenye kila timu.
Anaweza kufundisha sahihi sana.
Kwa hiyo kuna timu ambazo akienda anajua kwa aina ya uchezaji huu hapa nitafanya kitu. Sababu hata wachezaji nao wamegawanyika. Kama unakumbuka Simba ni timu ambayo ilikuwa ni muumini wa kumiliki mpira. Sio matumizi makubwa ya nguvu. Wanashambulia in numbers, wanapiga pasi nyingi ndio wanakwenda kufunga. Hawana mikimbio, hawakimbii sana kiwanjani.
Ulikuwa utamaduni wao
Ni utamaduni wao, pira biriani. Tunakumbuka wote. Wakina Dilunga wale, wakina Mobanka, wakina nani, wengine wengi waliopitia pitia, Mo Ibrahim na wengine. Nakumbuka ile Simba wakina Chama nani.
na kina Lali Bwalya.
Ile ndio Simba. Yanga walikuwa wanasifika kwa mibio tokea kwa nyuma.
Nakumbuka mweke Msuva akimbie.
Hivyo. Yaani Yanga walikuwa hawana mpira wa kuvutia sana. Mbili wakina Ambani, Mwalala, piga mbili twende tunafunga. Ndio zilikuwa tamaduni. Ndio kaangalia mawinga wengi wazuri walikuwa wanatokea Yanga.
Kina Mrisho Halfan Ngasa,
Viungo wengi wazuri walikuwa wanatokea Simba. Mabeki wengi wastaarabu walikuwa wanatokea Simba. Mabeki wengi lo ngumu Yanga.
kina Shadrack Nsajigwa, Kelvin Yondani.
Nadhani unanielewa sasa. Sasa shida ilianzia pale, wakaja kuchange ghafla. Wakaleta walimu ambao wamekuta wachezaji ambao sio sahihi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, siku za karibuni Simba anajaribu kuwekeza kwenye benchi la ufundi, lakini ashindani na Yanga kwenye kusajili quality players. Yaani
Yani kwamba kwa kweli umebadilisha, unamleta kocha kama Steve Barker.
hizo resources zipo. Una Pacome, una Maxi, una Jobu, una Baka, una Damaro. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo kwenda kuchukua hao wachezaji waliochukua, hata umchukue Pep Guardiola atawafikisha kwenye level yao ya juu, lakini hiyo level ya juu ndio Yanga wanapoanzia. Si unanielewa ninachokizungumza? Yaani hiyo level ya juu atakayofika wao ndio Yanga anapoanzia. Ndio maana saa hizi hapa panga utakapopanga sehemu yote kwenye Simba na Yanga, Simba hawezi compete saa hizi. Yaani hahitaji mpaka ubishane mpaka uweke hela. Yaani leo hii kuna Simba na Yanga, huwezi kumpa Simba. Yaani ukaa tu wala unahitaji kuwa na knowledge ya kocha, ukakaa tu pale ukaangalia, kosa Simba cha Yanga nani anashinda? Utasema anashinda huyu. Leo hii akipanga Simba, akipanga Azam serious, Simba hawezi kushinda. Kwa nini? Quality. Yanga alistruggle miaka 4 na Simba kwa sababu Simba alikuwa na quality ambazo Yanga hawana. Yaani wewe huku Yanga una ndugu yangu Dite Nchimbi, una Jafari Mohamed, una Baba Mapinduzi, una siwi beki yule siwi nani yule alikuwa nani beki yule mkubwa hivi mbongo yule, siwi nani yule ndio beki wa Yanga.
Kwa hapa kina Said Juma Makapu.
Ndio tamtaja Makapu. Mwenzako ana Pascal Wawa kwenye timu yake, ana Joshi Onyango, ana Mohamed Hussein, ana Shomari Kapombe, golini ana Ishmanula. Ujakasa katikati ana Mzamiru Yassin kwenye moto wake. Una Chama, una Larry Bwalya, una Deo Kanda, wewe unashindaje? Yaani huo bingwa unachukuaje?
Wakamleta Luis Jose Miquissone.
Huo bingwa unachukuaje kwa Simba miaka 4? Huwezi kuchukua. Huwezi. Utamkazia ndio Simba, lakini huwezi kwa sababu Simba ndio Yanga anakamiwa. Simba kena anapiga mtu 4. Yanga anakamiwa. Quality. Kwamba wewe mechi ambayo unashinda goli 1, Simba anashinda goli 5. Sana quality. Kwa hiyo Yanga unajua hapa cha msingi hapa quality. Wakaja ndio wakaanza kusajiliwa kina Bangala. Sasa unakumbuka wakina Juma Shabani wakaanza kuja. Wakaja kina Kisinda.
Unazungumzia baada ya kuingia sasa mtu kama Engineer Hersi.
Yes, sasa hapa cha msingi hapa kumbe ni quality player. Sio nini, sio nini.
Wala sio zile tunaziita kambi zile za
Kuna ni wachezaji ndio wakajua hapa lete Kisinda, lete Moloko, lete nani. Si ukaanza kuona watu sio ngapi, lete Mayele, lete Aziz Ki. Tokea pale imebaki ni historia. Kwa hiyo Simba ili afanikiwe in good heart, asajili kama wenzao wanavyosajili.
Yanga wanamchukua Depu. Si, Azam sio wana Kitambala sijui. Sio wewe una nani?
Kuna mtu kama Jonathan Sowah.
Wewe mtu wapi brother? Naona, kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo mimi nafikiri shida ndio hiyo tu. Wala sio sijui nani, sijui kocha, hakuna. Wala.
Sawa. Sasa wakati tunakwenda ukingoni hapa, Steve Barker ndo ameajiriwa pale. Wewe mchambuzi wa muda mrefu sana, kwa heshima yako kubwa, umemtazama mwalimu kwamba amepewa kweli project ya Simba, tujui ameelekezwa, wamemweleza wanataka nini na nini, lakini yeye anaitazama sasa timu yake kiwanjani, vitendea kazi alivyonavyo. Unadhani amekuja wakati sahihi kwa namna timu ilivyo Steve Barker?
Yule ni mwalimu mkubwa, Barker mwalimu mkubwa. Yaani unasema yule ni mkufunzi. Kwa level aliyofikia, kwa experience yake utamwambia nini? Ni mwalimu mkubwa. Kwa hiyo utakuwa na wakati sahihi kwa kujiandaa na msimu unaokuja.
Sio kwa msimu huu.
Msimu huu atakudanganya, sio kweli? Uongo. Tusidanganyane.
Kwa hiyo maana kwa serious kabisa, Salamba, wanasimba wanakutazama kwamba wasiweke matarajio kichwani kwamba amekuja kocha mpya
Nawaambiaga ukweli. Ndio mtu pekee ambaye anawaambiaga ukweli, wananibishaga, wananitukana, lakini baadaye wanafika hatua wote wanakuja kuongea maneno yangu yale yale. Yote. Toka naweza kuambia wala wasidanganye. Kinachoamua sio mwalimu peke yake, kinachoamua ni quality. Kwa mwenye shahidi tunaangalia mapinduzi sasa hizi. Kiangalia kikosi cha Simba na Yanga vinafanana.
Nisiwe mnafiki bwana, viko tofauti.
Sasa ndio ni ukweli. Sasa ni sio unafiki, ndio ukweli uliozungumza ni ukweli. Yaani vitu vya mapinduzi hivi, angalia the teams au display tofauti. Uangalia Azam na Simba tofauti. Sasa kwa nini tufiche? Kwa lazima wa invest kama ambao wenzao wameinvest. Wa invest. Kila mchezaji mzuri ambao anamtaka wenzao wanamchukua. Kila anamtaka wenzao wanamchukua. Yanga anakusanya tu. Kwa hiyo nafikiri ni kuinvest, kama kitu kingine chochote. Chukua kocha mwingine yoyote, chukua. Walikuwa na mzungumzo mwalimu Fadlu. Sema toka ameenda wapi sasa? Kule anafanya nini?
Fanya vizuri
Fanya vizuri sana, ana resource. Walimu ndio hao hawa tu brother, ndio hao hawa, yani walimu wa kina Fadlu ndio hao hawa.
Vitendea kazi.
Umempa kina nani? Hiyo ndio changamoto. Unaona? Sio CV gani, sio amepita wapi, amepita wapi? Wala isaidii hiyo. Man U pale kila siku tunabadilisha walimu kila siku pale. Sasa lakini mambo tunapigwa tu. Wachezaji. Badilisha mwalimu mwenzako kwa na Haaland. Mwenzako sio na nani? Hata kupiga tu. Wewe chukua mwalimu gani tu aje amekuja basi amechukua hata Ancelotti, mchukue si Van Gaal, chukua wote. Ila kwa timu yule unao kina Amadi, tunakupiga tu. Wakina si nani yule mkali Mkameruni si nani Mbeuma, utapigwa tu. Utafungwa tu. Quality.
Bwana, mimi nimemaliza. Umemgusia Allan Okello kutoka Vipers Mganda, ambaye naye alikuwa na timu yake kwa AFCON ingawa naye ameondoshwa. Kwa nini wewe unasema amekwisha malizana na Yanga?
Kwa sababu najua washamalizana. Ndio jibu langu. Kwa sababu najua washamalizana.
Sasa Salamba, utofauti wako wewe na wachambuzi wengine wa Tanzania ni upi?
Mimi siongei vitu kwa kusoma kwenye mitandao ya kijamii au sifanyi perspective kwamba kaandikaje leo kaangalia na mimi naenda huko huko.
Kwamba ameangalia hapa mtu kaandika hivi na
Au siandiki ili nipate followers. Mimi ninachokuambia manake nakijua. Na hata kama akisipokuja kutokea nakuwa na sababu. Siliwaambia sio Mpanzu. Mpaka tu wakaandika makala. Baadaye wanaongea nini wenyewe wanasemaje? Mimi sina niliongea kwamba Mpanzu kashamalizana na Yanga, wanaongea Simba wanamlazimisha dirisha lile la dirisha kubwa. Zikatoka makala hapo. Muongo sio nini Mpanzu sio msajili wa Simba huyu. Sio nini kwanza Simba wamwangalie Salamba sio nini. Kaona maana Simba Yanga wanaongea na Mpanzu sio na nini. Vingi vilizungumzwa nikaandikwa nikapostiwa. Juzi Simba wanaongea nini mashabiki wao? Hoja hoji.
Masikiliza mashabiki wanasema bora ende Yanga tu nini.
Wanasema nini? Sasa mimi maneno niliongea nini? Niliongea mimi ligi ile haijaanza ligi kwamba huyu mtu na Yanga washamalizana. Lakini hawezi kwenda kwa sababu mwisho siku Simba ndo ana ITC yake. Niliongea hiyo vitu.
Mapema sana.
Kuna kaka msemo, kuna kitu umezungumza pale hujazungumza kwa ukubwa mimi, lakini nikakumbuka ulisema kila mchezaji mzuri wenzao wanachukua, maana Yanga wanachukua. Lakini pia nimeona hata kuna wachambuzi wengine, waandishi wengine wameandika huko Yanga wanapita na kila mchezaji mzuri. Kuna ukweli kwamba ni kweli Mpanzu ni mchezaji wa Yanga?
Sasa hilo mimi siwezi kuzungumza. Kwa tena wakaenda wakatoa mapanga. Lakini ninachokijua kwamba Mpanzu na Yanga walikuwa wamefikia stage kubwa toka dirisha lililopita. Na itakiwa aende Yanga. Nilikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa ninajua. Fei na Yanga walikuwa washafikia sehemu kubwa. Nilikuwa najua ninachokizungumza naongea kitu gani. Ambacho kimekuja kutokea baadaye pia nafahamu hata biashara brother. Leo tukazungumza na simu na kuuzia kesho shilingi ngapi? 100,000. Ikafika asubuhi nikasema siuzi. Lakini leo tulikuwa tumeongea nauza. Si unaelewa? Kwa hiyo sijawahi kuandika habari ambayo sijui from nowhere. Naandika habari ambayo najua na ninapokuwa na ripoti najua kwamba ninachoripoti kipo. Kama ikitokea shida nakuwa najua kwa nini kimetokea shida. Akaja mwalimu Ibenge akasema hapana, msimwache Fei. Azam wakaenda wakapanda dau zaidi ya lile ambalo wakamchukua akabaki. Sasa aache hela. Lakini ilikuwa kila kitu alikuwa anarudi Yanga.
Kwa hiyo Allan Okello kwenda Yanga.
Kila kitu kimekamilika. Issue ni kwamba Mlindwa ambaye ndio mkurugenzi wa Vipers anataka dau kubwa, lakini Yanga hawana pesa kwa sababu mkataba bado miezi 6, unaisha mwezi Juni. Kwa hiyo usipomtoa sasa kwa dola 100,000 200,000 utamtoa bure. Lakini mambo yote binafsi na Yanga washamalizana. Ni kama ambavyo ilikuwa ni kwa Depu na Yanga, ilikuwa ni issue tu ya klabu yake kuweza kuaccept. Watuma ofa ya kwanza, klabu haikujibu, akatuma ofa ya pili, klabu imejibu, anaondoka. Na mimi niliongea mwanzo haya.
Sasa mimi swali langu la mwisho, mashabiki wa Simba kuna sehemu huwa wanaulizana kwamba sisi viongozi wetu wanafeli wapi? Kwa nini Yanga wanakuwa na nafasi kubwa, akitokea mchezaji nyota Yanga wanakuwa na nguvu ya kumchukua
Mimi niwaambie tu kubwa ni kwamba Mo ni tajiri namba 1 kwa Tanzania. Sawa, na ni miongoni mwa tajiri bora Afrika. Huwezi kubisha. Sawa, ni icon yetu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi ukinioji, ninahisi kama vile saizi nguvu yake Simba imepungua.
kwenye utoaji wa fedha?
Fedha. Mimi binafsi. Yaani maoni yangu kwamba nafikiri ile hali ya kutoa ambayo alikuwa anatoa
Bosi, kuna kina
hapana. Ndio maana Simba wanazidiwa na nani? Na Yanga saizi.
kwamba huko GSM tu akiambiwa bwana kuna sehemu tunataka tu.
Yaani Yanga huku hakuna bargaining nyingi. Kwa sababu dola 200,000 ipo, peleka. Huku dola 200,000 wana uwezo kuchukua 70. Sasa wakati mnaongea pale panapanda kidogo, ongeza 10, ongeza ngapi, ndio wenzako anachukua. Si biashara. Na wachezaji wengi na anaanza kuwaona yeye. Bargaining zinakuwa ziko nyingi. Wenzao wakiambiwa 300,000.
Nikushukuru sana bwana Dominic Salamba.
Karibu sana.